Baba, nimekuja hapa nataka unisaidie jambo moja, maana naona wale watu wameshajipenyeza katika himaya zangu zote, yaani wote kwa washirika wangu wao wamo. Wameanza na mchumba wake yule Hawa, sasa hivi wanaenda kwa mama mtoto wake Tamika. Sasa nakuomba unisaidie, naomba umpoteze kumbukumbu Tofa, ziwe zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka.
Hilo limeisha, niachie mimi. Wewe ni mtu wangu wa zamani sana,
Asante sana, nakushukuru sana Vava. Yaani tangia nimeanza kuingia kilingeni kwako haujakosea, yaani wewe kunyooka tu. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo.
usijali. Vipi, leo utalala kama siku zote au utakuja siku nyingine?
Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo.
Tofa, nakutengenezea hii dawa. Kuanzia leo ukikutana na maadui wa mamako usiwakumbuke tena, na watakachokuelekeza usiwaelewe.
Akaua bibi leo, akaua babu mama.
Huyu mzee mwanga nini huyu? Mbona nimepishana naye nakutana na matatizo kama haya? Hao ndo wachawi wenyewe hao.
Tamika, ni kweli mimi yule mwanamke nina mahusiano naye, lakini mahusiano yetu hayajaanzia hapa. Mahusiano yetu yameanzia kijijini, na hapa mjini amekuja tu from nowhere, alafu bila taarifa yoyote yani. Sasa ilinibidi tu mimi nimpokee, sikuwa na chaguo lolote, kwa sababu hapa mjini hana ndugu yoyote. Kwa hiyo nilishindwa kumwacha yani tu apotee hivi hivi, wakati ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Hivyo nikaamua kumchukua nikae naye. Nisingeweza kumtenga mpenzi wangu. Naomba basi ujaribu kunielewa tu.
Kidali, hivi nawezaje kuvumilia mahusiano ya watu wawili? Na wewe ulivyokuja katika maisha yangu, uliniambia hauna mahusiano. Uliniambia mahusiano uliokuwa nayo mwanzo umeachana nayo. Na huyu mwanamke ni nani?
Tamika, naomba ujaribu kunielewa mpenzi wangu. Mimi wewe nakuhitaji. Hiyo sio sababu ya mimi na wewe kutengana mpenzi wangu. Naomba ujaribu kunielewa basi.
Kidali, nimekuelewa. Nimekuelewa tena sana tu. Kwa hiyo unataka kuniambia Kidali, mimi ni haunipendi, si ndio? Yaani uko na mimi kwa sababu unanionea huruma, si ndio Kidali? Eh? Kwa nini umekuwa hivi Kidali? Wewe sio yule Kidali wangu ambaye nimekuzoea. Wewe sio yule Kidali wangu wa kijijini. Kidali, leo hii nalia kwa sababu yako. Hapa ndipo naamini ule msemo wa kakangu Mwakyoma kwamba mwanaume asiyekupenda na asiyekutolea posa nyumbani kwenu hawezi akajali kitu chochote kile kuhusu wewe.
Kidali, umeniidhirishia huu msemo. Asante sana. Nashukuru.
Hapana mpenzi wangu, usiseme hivyo. Nani Tamika, Lui, mi ni mtu ambaye kiukweli wewe nakupenda. Yaani kumbuka nimetoka mimi na wewe mbali sana. Huyu pia ni mwanamke ambaye namuhitaji jamani. Mi nawapendeni, yani wote mi nawapenda. Tamika, Lui, naomba unielewe hisia zangu kiukweli. Mi nakupenda.
Hapana Kidali. Kwa hiyo uliniita mimi nije huku mjini ili nije kushuhudia haya mambo yako unayofanya. Kumbe ukiwaga huku mjini ndio unafanya hivi, si ndio?
Lui, Lui, mimi wewe nakupenda na Tamika pia.
Inawezekanaje Kidali?
Lui, Tamika, mwambie basi hata mwenzio, mi kweli nawapenda wote. Naombeni muelewane jamani. Mi nawapenda. Yaani Tamika, mueleze hisia zangu kwako basi jinsi zilivyo.
Wewe acha kucheza na hisia zetu. Narudia tena, acha kucheza na hisia zetu. Mheshimu sana mwanamke, tena mheshimu kama mama yako mzazi. Alafu kitu kingine, mpende sana yule mwanamke kwa sababu amepambana mengi kwa ajili yako. Unajua amekutana na vitu vingapi kwenye maisha yake mpaka amefikia kwako, alafu unakuja kucheza na akili ya mwanamke. Unaujua uchungu wa mapenzi wewe? Na kuuliza, unaujua uchungu wa mapenzi wewe?
Habari yako Salha? Vipi, mgonjwa ameshindaje?
Hivi Halima, Muhina ni ndugu yako kweli wewe? Na mmetoka kijiji kimoja kweli?
Kwani kuna nini? Mbona sikuelewi? Au kwa sababu nimeondoka sijamwandaa Muhina?
Yaani ni bora hata hujamwandaa. Na kuanzia leo sitaki umwandae, kwa sababu wewe ndo mwenye sumu kali sana. Hivi ni kweli wewe kumwendea ndugu yako kwa mganga kwa ajili ya kumwongezea matatizo? Sasa kwa mganga ulikoenda baada ya kumponya Muhina, yeye ndo kwanza amemzidishia matatizo.
Salha, ni kweli mimi nilienda kwa mganga, lakini sikuwa na lengo baya. Na pia vile vile sikujua kama ile dawa itamuongezea matatizo Muhina.
Ah, hivi wewe kweli ni mganga? Sasa mganga gani wewe ambaye hujui kitu kinachoendelea? Umeenda kwa mganga, amekupa dawa ambayo sio na umeshindwa kutambua. We mganga au tapeli huko kijijini kwenu? Sasa mganga gani ambaye hajui kinachoendelea? Na ikiwa dawa umekabidhiwa mikononi mwako.
Kitu usichokijua Salha, waganga huwa tunazidiana. Na mimi sikujua kama ile dawa inaweza kumuongezea matatizo Muhina, kwa sababu yule mganga alivyonipa ile dawa alisema kwamba ni dawa mpya na machifu ndo ameandaa. Hivyo sikuweza kumkatalia kwa sababu machifu huwa ndo wanatuandaliaga dawa na huwa wao ndo wanagundua dawa.
Wewe mbwa nini? Alafu nisikilize. Kuanzia leo achana kumhudumia Muhina, nitamhudumia mwenyewe. Kwa sababu Muhina ndio baba mwenye hii nyumba. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nabaki kubuni na kusema mimi lini zamu yangu.
Machibya, naomba uniambie ukweli mpenzi wangu. Hivi ni kweli unatoka na mama Josephine na mama Ashura?
Mimi? Yaani mimi ni wa kutembea na ule muuza genge? Mimi ndio wa kutembea na ule mmakibonge? Oa, bora univunje mguu lakini sio kunivunjia heshima. Acha kunilinganisha mamilo. Siwezi kutembea na huyo mtu hata siku moja. Siwezi na haiwezi kuja kutokea.
Lakini Machibya mpenzi wangu, unajua fika ni jinsi gani ninavyokupenda. Na ni lazima nikuulize kwa sababu ni mambo ambayo nayasikia.
Mimi natambua asali yangu. Wewe ndo sukari yangu, ndimo mkata shombo. Eti leo nije nikusaliti niende nikatembee na wale vibonge, nitembee na wale wauza genge. Na kuwa na maanisha nini au kipi nakosa kwako? Oa, usilinganishe kiasi hicho mamilo.
Sawa, lakini nitajua vipi kwamba ni sio kweli?
Sikia mamtu, wewe cha kufanya Tuliza bongo. Alafu fikiria. Alafu antai moja ukipata habari kama hizo usisambaze mtaani, zilete kwanza kwangu mimi nijue ninafanyaje. Sasa sikia, nani alikupa hizo taarifa?
Ni Shedafa.
Shedafa? Shedafa, si ndio? Mchekelea maovu. Ndo ameletazation mention hapa nakuja kuletea application za ajabu. Sasa sikia nikuelekeze kitu kimoja. 3:6 mstari wa 7. Huruma so nini? So malezi. Huyu mtoto kayatimba. Yaani mtoto kayakanyaga yani hivi.
Lakini Machibya, najua wewe ni mkorofi. Naomba usiende kuleta ugomvi na kuomba.
Tula, wewe umemaliza. Si Shadafa? Wewe umemaliza.
Kwani upo nchi gani? Mimi mbona sikupati?
Ntandu, hata siku moja sikio haliwezi kuzidi kichwa.
Mshindo, nini maana ya maneno yako haya?
Maana yangu ni kwamba pema sijapopema, ukija pema si pema tena.
Bado sijakuelewa. Nini unamaanisha? Maana leo ni siku ya mafumbo. Nini maana ya mafumbo yako?
Utanielewa tu Ntandu. Hivi kwa mfano, labda nisingechukua jukumu la mimi mwenyewe kuja, ningekuwepo mahali hapa sasa hivi?
Lengo nilikuwa nalo.
Sema ukweli.
Hapana, sikuwa na lengo hilo la kukushirikisha.
Sasa hii tabia yako unayoendelea nayo ya kufanya mambo kwa siri bila kushirikisha wenzio itakuja kukugharimu, na ukiendelea na ukaidi wako huu, si ajabu siku moja hii tabia ikagharimu hata uhai wako. Si mimi tu ninayekerwa na hii hali, hata waganga wenzako wakina Mapombe wanalalamika sana. Unaweza kunipa sababu angalau mbili au moja tu, kwa sababu gani haukunishirikisha?
Hili jambo niliamua kuweka siri kwa sababu sikutaka watu wengine wajue kitu ambacho kimemkuta kijana wangu. Lakini pia niliamini kwamba ninaweza kumtibia, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Na sasa nimeomba msaada kwa mganga wa bahari, na yupo njiani anakuja kwa ajili ya kunisaidia kuweza kumtibia kijana wangu. Hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo niliona ni bora niweke siri.
Basi sawa, endelea na mganga wa bahari.
Kaka.
Mapombe, kwa jinsi vitu vinavyoendelea, linatoka hili linaingia hili, unahisi kuna safari ya kwenda mjini kweli?
Kasongo, mjini tutaenda, ila acha kwanza niongee na Mtandu, maana namuona Mtandu yuko busy sana kumtibia Vaito. Pia amesema tumsubiri mganga bahari ili aweze kuja kwa sababu ya matibabu ya Vaito. Lakini mimi juu ya hili sijaliafiki bado. Natakiwa tumtafute kaka Mshindo tuongee naye ili tuweze kwenda mjini.
Mimi nilikuwa na wazo, unaoneje tukajiongeza tukaenda mjini sisi pamoja na Zakayo na waganga wengine, maana kuna umuhimu wa kumpata pacha yake na Tano.
Ni kweli unachokisema, lakini Zakayo sio mtu wa kumwamini, maana tukimshirikisha atamwambia Ntandu na mpango wetu utakuwa umeharibika. Mimi ninachokuomba ni vyema tukatoroka tukaenda sisi na waganga wengine, lakini sio Zakayo.
Oh, mimi nakutegemea sana wewe, maana chochote unachozungumza huwa kinaleta mafanikio mbeleni.
Samani binti, habari yako?
Nzuri. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Kuna kijana namuulizia. Huyo kijana ni muhuni muhuni hivi, anapenda kuvaa vipensi, alafu anapenda kuvaa viheleni masikioni, alafu na kingine anapenda kutumia lugha fulani hivi, maneno fulani hivi, anapenda kuzungumza kwamba application fashion sijui nini nini, namna hiyo. Nimeelekezwa kwamba nakaa mitaa hii, unaweza ukawa unamfahamu binti? Sinaongea na wewe? Mbona uko hivyo? Mimi si ni kama baba yako?
Eti baba, mimi naweza nikawa na baba mpumbavu kama wewe? Hivi unajitazama kweli, unajiangalia? Au unataka nikuitie mwizi?
Binti, tumefikia huko?
Ah, sasa wewe unataka nikuitie watu kwamba anataka kunibaka. Anataka.
Basi imetosha.
Huyu atakuwa machibya huyu. Sijui kafanya nini tena.
Kijana, Mube anakuamini sana. Katika vijana anaowategemea ni wewe na Muhina. Na matatizo yaliyomtokea Muhina, Mube anajua, na Ntandu pia anajua, ila ameshindwa tu kumtibia Muhina. Muhina alipigwa na kitu kizito na mama anayeishi na pacha yake na Tano. Dawa ya kumtibia Muhina tunaijua na tunataka tukuelekeze ukaichukue ili Muhina apone. Muhina akipona, kuna sadaka tunahitaji kutoka kwake. Hakuna mganga yote yule anayeweza kuileta hiyo sadaka zaidi ya Muhina, kwa sababu yeye ni mganga jasiri. Tunahitaji damu ya pacha wake na Tano, na ili muweze kuwa waganga wakubwa lazima pacha yake na Tano atolewe. Ila kuna mganga unatakiwa muue. Unaweza kwenda.
Sibomana, hivi yule mganga ulionipeleka una uhakika naye kweli?
Kwa nini umeuliza hivi?
Kuna vitu vitu kama sivielewi hivi.
Kiukweli yule alikuwa shemeji yako nyuma, lakini ila kwa sasa hivi kuna mitafarukuano kidogo, kwa hatuko sawa.
Alikuwa shemeji yangu.
So najua mimi kwa vitu vyeusi nishaoza. Hebu tuachane na hayo.
Sasa kama alikuwa shemeji yangu au kama ni shemeji yangu, kwa nini amenipa dawa ya uongo? Kwa nini amenipa dawa ya kwenda kumwangamiza mgonjwa wangu?
We nani kakwambia?
Usisahau kama mimi ni mtabibu. Na kama una kumbukumbu vizuri, ile siku anaonipatia ile dawa, kuna maswali nilimuuliza kuhusiana na ile dawa. Lakini aliniambia kwamba imetoka Malawi. Machifu ndio wameitengeneza. Hivyo ndio maana nikaipokea. Lakini cha kushangaza amenipa dawa tofauti kabisa. Na sasa ameenda kwa mganga mwingine. Ndiye amemuelezea kila kitu.
Hii inaweza ikawa ni kweli. Na ndio maana hata mimi yalinishinda jamani. Mwanaume mweusi ukajumlisha ana kitambi, usisahau ana kipara. Hawa wanaume jamani wameshashindikana. Kaye jewe hinshobora kandi. Hivi huyu mwanaume yani jamani, mimi nitapewa kesi ya mauaji, nitapasua kile kipara jamani. Ujue mimi ndio maana ninakaa naye mbali jamani. Mimi nina hasira za pumzi ya nani, pancha ya nini, za lori zile. Sasa fanya hivi, wala sitaki tulilaze hili. Twende na mpasua kichwa kule kule, naomba tuondoke. Nani, maana mimi nishaambia nisipoua mtu huu mwaka na mkaanga mzima.
Sikia mwanangu, kama nilivyokuambia, mimi nataka wewe uwe unamchunguza sana Tofa kila anakokwenda, yani nataka umpeleleze, sababu sasa hivi maadui wako wengi, wako wengi kweli, wamenizunguka tena, hasa kwa yule Tamika. Yani pale ndo usikose kupitia pitia pale.
Kwa hilo ndoa wasiwasi mamangu. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Si unajua wewe ni rafiki wa mamangu. Kwa hiyo siwezi kuvumilia kabisa kuona unapata shida.
Unajua Lucy, mimi nakupenda sana, yaani urafiki wa mama yako na mimi nataka uendelee tena, sio urafiki tu, nataka uwe undugu. Yaani ukifanikisha hili jambo, Tofa atakuoa. Si unajua Tofa mwanangu wa pekee.
Kweli mama? Aya, sawa mamangu. Nitafanya hivyo kama ulivyonielekeza.
Haya.
Basi mama, mimi naenda huku hivi. Tutaonana, nitakuja baadaye. Ubaki salama mamangu. Aya, sawa.
Yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta, uko wapi we?
Samahani kijana.
Unanifanya mpaka
Namuulizia kijana mmoja hivi anapenda kuvaa vipensi kama wewe, kama namna hiyo. Yaani ni muhuni muhuni hivi. Anapenda kuzungumza lugha sijui application fashion sijui nini nini education namna hiyo. Na anapenda kuvaa vipini kwenye masikio yake.
Wawe mshua denge la denge. Kwa hiyo yani pamba zangu mimi nilizonunua kwa gharama wewe unazileta nanilii. Sipenkene penke na kisonoko, si ndio? Ndio. Wawe ni nani kwanza afu umekuja huku mtaani kutuzingua? Yaani umetumwa au? We ni nani kwanza afu unamuulizia hivyo wewe kama nani? Yaani we ni poti si ndio?
Oa Kidali eh. Dingi ya kimachibe alafu mwanangu naanza kumpiga sana, nampigia nini? Vipi huyu?
Unaletea zesheni na wewe. Huyu ni dingi yake Machibya?
Dingi ya kimachibe huyu, hii? We mzee upo kweli? Du. Sasa mwanangu hajakuumiza. Kilo safi kilo papo. Donesa mwanangu Kidali. Najua yeye huruma sio malezi. Mwanangu hadi kwa mshua.
Huyu mshua wake Machibya? Ayo anajieleza mapema sasa, anajitambulisha ile yani.
Hivi kwa nini alinipatia dawa wakati anajua kabisa ina madhara?
Yaani kama ni kweli amefanya hivi atakuwa amenikosea sana. Yaani ameniona sina akili, kibonzo. Kwa nini atupe dawa ya uongo? Anataka kutugombanisha. Mimi na wewe ni ndugu. Ingekuwaje kama Muhina angekufa? Sasa sikiliza, huyu sio mganga. Hiki ni kigagula.
Mimi sijawahi kuona mganga akamfanyia ubaya mganga mwenzie. Toka nipatie ile dawa, nimempatia Muhina. Mpaka leo hii Muhina hawezi kutembea kabisa. Wacha nikampigie simu Kantando.
Sawa.
Wewe ulifanya kwa siri, ukamshirikisha mganga wa bahari. Kwa hiyo sidhani kama mimi nahitajika hapa.
Umeshafika. Unapokutwa ng'ombe anachinjwa, ni sharti na wewe ujumuike. Tafadhali kaka, nakuomba usiondoke. Uwepo wako ni muhimu sana katika hili.
Ni sawa, tutashikamana katika hili, lakini hii tabia nisingependa iwe endelevu. Pia nitumie nafasi hii kukukumbusha Na kukusisitiza, haya madhira yana kitovu chake. Kwa hiyo tunamsubiri mganga wa bahari haje kufanya tunachokitarajia, lakini kuna jambo lingine. Unatakiwa utume baadhi ya waganga waende mjini kuongeza nguvu katika lile swala la kumtafuta ndugu yake na Tanu.
Nimekuelewa, lakini endapo nikiwaruhusu waganga wengine wakaenda mjini, hawawezi bila mimi. Kwa hiyo watabidi wasubiri kwanza mpaka pale nitakapomtibia Vaito, ndio tutaondoka kwa pamoja.
Hapana Mtandu, ukiona jambo nalisisitiza mara mbili mara tatu, mimi naona mbali. Ninachokisema ipo siku utakuja kujutia. Basi tuombe iwe heri, mganga wa bahari atakapofika Vaito apone. Hima funga safari, nenda mjini. Lakini kama kutakuwa na ugumu katika hali ya Vaito, wewe endelea kupambania Vaito. Watume vijana wengine, waganga ambao una imani nao, waende wakaongeze nguvu mjini. Na kusisitiza, unaweza ukaona jambo asili yake mashariki, kumbe kitovu kiko kusini. Haya mambo yanachangamanana. Haya mambo yanafanyaje?
Anachangamana.
Changamananana. Bora yangekuwa yanachangamana, yanachangamana na nana.
Nimekuelewa kaka Mshindo.
Habari yako Tofa?
Salama.
Ehe, vipi umefikia wapi lile swala?
Swala gani?
Lile swala tulozungumza juu ya sisi nawe kuondoka kijijini. Kwa sababu sisi tumekaa hapa muda mrefu tunakusubiria wewe. Alafu mbona huje kumuona ndugu yako Mhina?
Kuondoka na mimi kijijini? Tulizungumza wapi? Na huyo Mwina ni nani? Na nije kumuona kama nani?
Tofa, ina maana huna kumbukumbu na mimi? Mimi Halima nilishakueleza mimi ni mtu wa kijijini kwenu. Na tunakuhitaji wewe ili tuweze kurudi kijijini.
Jamani. Yaani mnataka kunitapeli na mimi niliyekuwa tapeli? Nyi wadada. Mbona mimi siwafahamu nyinyi? Nyinyi ni wakina nani?
Hebu subiri. Kwa hiyo huyu humjui
Sijawahi kumuona kwenye maisha yangu.
na mimi hunijui?
Jamani. Hebu kuweni serious.
Subiri nani?
Sibomana.
Wewe unawadekeza. Ehe, vipi umetukumbuka?
Jamani, yani ndio mpaka tupigane? Kwanza naomba mnisamehe. Sasa hapa akili yangu ndio imeanza kulona. Mimi nimebadilika jamani. Sio Tofa yule ambaye mlikuwa mnamfikiria mwanzo. Umesema unaitwa dada?
Halima.
Sibomana.
Nakumbuka nishawahi kuwadhulumu kiwanja eh?
Subiri. Ujue hizi kazi zitakuwa za bure. Yaani watu tunalika visigino utafikiri tunatembelea makuruta ya jeshi, halafu tunamtafuta mjinga mmoja huyu anasema bado hatujui. Sasa huyu nabomoa ili para Halima, naomba niache.
Sibomana.
Niache. Halima niache.
Sibomana.
Halima niache.
Tofa.
Halima. Halima unaona ameondoka. Halima waona waendekeza, ungemwacha nimpasue lile para.
Sibomana, hebu angalia watu wanapita hapa jamani. Unazozaje barabarani? Alafu unampigaje mtu mzima barabarani ikiwa watu wanapita kama hivi? Huku ni kumdhalilisha. Hebu nisikize nikwambie. Hapa kuna kitu nakiona hakiko sawa. Kuna mchezo nitakuwa nachezewa.
Mwanji.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ah, kumbe ameniona. Ah, sio ameungana. Ah, ngoja.
Mwanji, mimi naona haina haja kujificha kwa sababu mimi sio mhalifu tena. Nimeacha kazi zote za kishenzi shenzi. Sasa ni mtu mwema.
Wewe.
Mimi wewe.
Ah, ngoja. Ngoja. Hivi labda nikubali ule usemi unasema shetani akizeeka na kuwa malaika. Kwa sababu wewe Mwakioma ulikuwa kama Samsoni, yule mwenye maguvu makubwa ambaye ulikuwa unaniendesha endesha kama punda. Leo unawezaje kubadilika? Au uko na Delila? Huyu Delila akafanya kazi yake.
Karibu sana kijijini kwetu. Tumebadilika sote, tumekuwa watu wema sasa.
Na wewe?
Mimi Mwanji niseme kitu kimoja. Nashukuru sana umerudi mapema. Maana huyu ni shemeji yako.
Huyu.
Na ndoa yetu iko karibuni. Kwa hivyo na furaha sana kukuona ndugu yangu umerudi kwa wakati. Lakini pia nikutoe shaka. Sio mchawi tena. Kabadilika na ni mcha Mungu.
Haya.
Na tunayo furaha kubwa na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mdogo wako Butua amepona.
Butu amepona. Mdogo wangu mimi.
Ndiyo Butua.
Ngoja. Kapona. Ngoja. Wewe. Wewe. Si unanidanganya hapa? Kapona.
Mwanji, mjini kumekupendeza sana, yaani umenenepa, umenawiri. Karibu sana.
Asante. Nimekuwa fiskali. Fiskali ya kwenda.
Salama kaka. Sawa kaka. Kwa hiyo nikiyapata majani ya mlongelonge Muhina anaweza kaamka. Basi sawa, lakini nilikuwa na shida na Kantandu. Kuna jambo nilikuwa nataka kumueleza. Umesema nisimtafute? Basi sawa, nimekuelewa kaka. Wacha nitafute hayo majani.
Wamesemaje?
Kuna majani fulani amenielekeza ya mlongelonge. Ameniambia nikiyapata hayo ndo nikamtibie Muhina.
Halima, wema unaponza. Yaani huyu mbwa, huyu katuni, kinyago huyu anatusumbua sana. Halima, zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Huyu mbwa hana, yani hata tufanye msaada upi. Kuna muda nalionea huruma, lakini tukifikia mambo yanayofanya mimi mpaka nachoka. Yaani hapa kiuno, miguu, kichwa utafikiri nimebeba vya mtu, mimi sielewi. Halima, Muhina ni mbwa. Yaani tena mbwa koko. Yaani hata umpe mfupa umpe nyama kazi hafanyi. Ataanza kukubwekea na we bosi wake sasa. Ndio kazi tunayoifanya hiyo. Tunaliponya alafu litaanza tena kutupa matatizo.
Sibomana, Sisi ni binadamu na tumeumbwa kusamehe. Unapotaka kumsamehe mtu, hutakiwi kuangalia makosa aliyoyafanya.
Muhina kazidi. Shikamoo Muhina. Haya, twende.
Hebu tuende bwana.
Unaficha nini?
Hamna, sijaficha kitu.
Mbona unaonekana kabisa kuna kitu unaficha?
Hivi ni vitu vyangu tu binafsi.
Kwani hivyo vitu vyako binafsi mimi siwezi kuviona?
Sawa. Ina maana siku hizi hatuaminiani hivi mpaka tuanze kupekuana tukirudi nyumbani?
Halima, nimekwambia hebu nione.
Salha, nimeshakwambia hivi ni vitu vyangu binafsi. Mimi mbona vitu vyako vingine siviingilii?
Sawa, naomba nione. Sina kwambia nami nione ha?
Sawa bwana, hebu acha utani. Hebu naomba nipite niingie ndani.
Hebu niangalie. Hiki nini?
Hiyo dawa yangu tu mwenyewe. Nilimchumia Muhina wakati katika tembea tembea yangu nikakutana naye huko polini. Nikaona bora nimchumie ili niweze kumpaka kwenye miguu nimpunguzie maumivu.
Nilikuelekeza nini kuhusu Muhina? Nilikwambia sitaki umhudumie. Sitaki umhudumie kwa chochote. Na wewe unakifanya nini? Kwa hiyo una mpango wa kumuua Muhina, si ndio? Na leo umekuja wazi wazi na hii miuchafu yako.
Salha, kwa nini unapenda kufika mbali? Nilishakwambia sina lengo baya na Muhina. Na ningetaka kumuua Muhina ningemuua muda mrefu sana. Na wala usingejua kama kuna mtu anaitwa Muhina. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Naona unielewi, si ndio? Nilishakukataza. Na leo hii unarudia tena, unakuja na dawa dawa zako unataka kumuua mume wangu, si ndio? Sasa nisikilize vizuri. Toka na huu uchafu wako. Kuanzia leo hii naomba uondoke nyumbani kwangu. Uniache na mume wangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Asa Salha, unanifukuza mimi nitaenda wapi? Na unajua kabisa hapa mjini sina ndugu yoyote. Ndugu yangu ndio huyo hapo Muhina. Na wewe ndio uliotupokea hapa mjini.
Ulipotoka mwanzo ulielekea wapi? Nakuuliza. Wasi ulitoka hapa? Na ulielekea wapi? Uliko ukaelekea mwanzo utaelekea huko, naomba uondoke.
Hebu jaribu kuwa na imani na mimi hata kidogo basi.
Siongei mara mbili. Ondoka hapa kwangu.
Basi naomba niingie ndani nikachukue nguo zangu.
Nguo zako zitakufuata huko, naomba uondoke. Ukishafika kwako na mzigo wako utafika. Utakuwa umenielewa.
Pigo alilopigwa huyu ni pigo takatifu, na hata wakati naanza msafara wangu sikutegemea kama mpigaji angekuwa na hatari kiasi hiki. Na siku zote katika tiba zangu huwa natumia maji ya bahari, lakini najikuta napata wasiwasi kwa sababu nadhani ningechanganya na haltiti kidogo ingekuwa vizuri zaidi. Lakini bado tujipe matumaini na imani ataamka.
Mateso yake Bwana Vaito yalikuwa ni ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu Vaito aliyavumilia.
Mama aliua baba,